Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo ni siku nyingine tena kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea katika darsa yetu ya balagha kama jinsi ambavyo mnavyoona, na somo ambalo tunalisoma ni habari, na tukasema siku zote al-aslu fil khabari an yulqa li ahdi gharadain. Tukasema asili ya habari huwa inakuja katika moja miongoni mwa malengo ya aina mbili. Lengo la kwanza tukasema ifadatul mukhatabi alhukma alladhi tadammanathu aljumlatu wa yusamma dhalika faidatal khabar, tukasema katika hali za namna hiyo. Na lengo la pili tukasema ifadatul mukhatabi anna almutakallima alimun bilhukmi wa yusamma dhalika alhukmu lazima alfaida. Kwa hiyo habari inakuja kwa malengo ya aina mbili kwa mujibu wa watu wa balagha. Lakini yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, ikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakupa miongoni mwa mawili matatu katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema qad yulqa alkhabaru liaghradin ukhra tufham min as-siyaq. Mara kadhaa huwa zinakuja habari, mara kadhaa huwa zinakuja habari liaghradin ukhra, zikienda katika malengo mengine, malengo ambayo tunasema kwa mujibu wa balagha tufaham min as-siyaq, ambayo malengo hayo yatakwenda kufahamika na kujulikana katika siyaki ya maneno. Sasa leo tunachosoma katika masiku yaliyopita tumesoma al-istirham, tukasoma idharu dhufi, tukasoma idharu tahassuri. Sasa leo tunakwenda kusoma alhathu ala sa'i waljiddi. Vipi inaweza ikaja habari, lakini lengo la habari ni kumuhimiza mtu katika kuliendea jambo na kufanya juhudi katika jambo fulani. Mfano wa haya tunasema algharadu min alkhabari alhathu ala sa'i waljidd, yani malengo ya habari tunayoisoma siku ya leo ni kuwahimiza au ni kuhimiza katika sala zima la kuliendea jambo pamoja na kufanya juhudi katika hilo jambo ambalo linalohimizwa. Hapa naomba tuende vizuri ndugu zangu. Amesema mmoja katika wataalamu, tunasema kataba Tahir ibn al-Husayn ila al-Abbas ibn Musa al-Hadi. Ameandika bwana mmoja ambaye ni mtaalamu katika ilmu ya shair, anaitwa Tahir ibn Husayn. Yeye amemwandikia ila al-Abbas ibn Musa al-Hadi, akamwandikia Abbas ibn Musa al-Hadi, akamwandikia nini? Ameandika maneno haya au shairi hili, anasema walaisa akhul hajati man bata naiman walakin akhuha man yabitu ala wajal. Anasema bwana mkubwa, walaisa akhul hajati man bata naiman, hatakiwi kabisa au haitakiwi kabisa kwa mtu mwenye shida nyingi sana, man bata naima, akawa ni mtu ambaye anayelala fofofo, yani analala kabisa katika mazingira kama hayo. Walakin akhuha man yabitu ala wajal, lakini mwenye shida siku zote asilale fofofo, alale kidogo, atoke akatafute katika mazingira kama haya.
Sasa ukiitazama alghard, ashairu la yaksudu alikhbar, maana mshairi huyu Tahir ibn Hussein yeye hakusudii alikhbar, hakusudii kueleza kwamba hii ni habari tu anaizungumza, la. Kwa nini? Walakinahu yahuthu amilahu ala an-nashat waljiddi fi haya fi jabayati al-khuruj au al-kharaj. Lakini huyu bwana mkubwa Tahir anachokifanya, yahuthu amilahu, anamuhimiza yule ambaye anayefanya tendo la kuwa ana shida alafu analala, anamuhimiza nini? Ala nashata, kwanza awe mchangamfu, kwa maana aamke, lakini waljiddi, na afanye juhudi fi jibayati alkhuruj au alkharaj, katika kupambana na kuamka mapema, atoke mapema katika mazingira kama haya. Na mmoja ndio akasema inna shamsa la tusbiru alkaslan, siku zote atajua halina tabia ya kumsubiri mtu mvivu katika hali za namna kadha. Kwa hiyo tunaona falghardu min alkhabar, yani malengo ya habari ya bwana mkubwa Tahir ibn Hussein katika kusema akhul hajat man bata naima, laisa akhul hajat man bata naiman, yani si mtu mwenye shida kweli yule ambaye anayelala fofofo, walakinna akhuha man yabitu ala wajal, lakini yule mwenye shida kweli ni yule ambaye anapolala basi hulala kwa mangamngam ili aamke na kuzikimbilia shida zake katika hali ya aina kadha. Sasa maksudio ni nini? Tunasema falghardu min alkhabar, malengo ya habari hii ya Tahir ibn Hussein, alhathu ala sa'i waljiddi, malengo yake ni kuhimiza mtu ayaendee yale anayokusudia na afanye juhudi pia katika yale ambayo anayoyakusudia. Na mifano kama hii ndani ya Qur'ani ipo mingi sana. Allah anasema kullu mri'in bima kasaba rahinun, kullu mri'in bima kasaba rahinun, yani kila mtu katika kile anachokifanya kimewekwa rehani na matendo yake. Ukitazama hii habari, alghardu min hadha alkhabar, kwa maana malengo ya habari hii namna ilivyokuja aya hii ni nini? Alhathu ala sa'i waljiddi, ni kumuhimiza mtu katika kuyaendea matendo yaliokuwa mazuri na kufanya juhudi, kwa sababu nafsi yake imewekwa rehani na matendo yake. Kwa mazingira kama haya, lau tutazifahamu hizi habari katika hali za namna hii, tutaifasiri Qur'ani ala dawin sahihin, kwa maana tutafasiri Qur'an katika mwangaza uliofasaha, na bila shaka mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo tunatazama habari hii, kullu mri'in bima kasaba rahinun, yani kila mwanadamu au kila mtu kwa alichokifanya kimewekwa rehani kutokana na matendo yake. Alghardu min hadha alkhabar, yani malengo ya habari hii ni nini? Au alghardu min alkhabar, malengo ya habari hii ya aya hii ni nini? Tunasema alhathu ala sa'i waljiddi, ni kumuhimiza mtu aliendee jambo na afanye juhudi, kwa kuwa matunda ya juhudi na kuliendea jambo yako mbele yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali kama hii tutapoyafahamu haya na mengine mengi, tutatafsiri aya vizuri, tutatafsiri hadithi za Bwana Mtume Muhammadin katika dhawin sahih, kwa maana katika mwangaza ulio fasaha. Kwa hivyo maneno ya Ibnu Fulan, qala Ibnu Fulan, qala Ibnu Fulan ni maneno mazuri sana iwapo yatakuwa yanakwenda sambamba na kanuni hizi, lakini yakija maneno ya Ibnu Fulan alafu tukiingiza katika misingi ya kanuni, kanuni zinakwenda vingine, maneno ya Ibnu Fulani yanakwenda vingine. Tunachofanya, tunaachana na maneno ya Ibnu Fulan, tunashika kanuni hizi za kiilmu na maarifa, na hapo mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Usikose kufuatilia darsa yetu inayofuata katika ilmu ya balagha na ulumi zingine ambazo tunazisoma hapa katika channel yetu bora hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.